Na msikilizaji wa Swahiba FM Radio, kama ambavyo tulivyokuwa tunakuhabarisha kwamba tunamsubiri Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na hivi tunavyozungumza sasa yupo hewani na tumefanikiwa kumpata Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaweka mambo sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana katika ofisi za Swahiba FM Radio, na sasa tumeanza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na app yako, na pole sana kwa majukumu ya kazi. Tunafahamu majukumu ambayo uko nayo taifa. Kwa kweli mambo ni mengi, kwa hiyo pole sana. Naam, na tunazungumzia app yako hapa Mheshimiwa Rais ya Sema na Rais Mwinyi, na mambo mengi sana yamezungumzwa. Sasa tunataka tukuulize kidogo mawili matatu. Unajua ithibati yako Mheshimiwa Rais katika app hii ndio inakuwa kubwa zaidi na yenye kuaminika zaidi. Mheshimiwa Rais, licha ya jana kuzungumza na baadhi ya waandishi wa habari ambao wamefika Ikulu na kuzungumzia kuhusiana na mfumo huu wa app ya Sema na Rais Mwinyi, hebu uelezee kidogo wananchi, unakusaidiaje kiutendaji katika majukumu yako?
Naam, kwanza niseme kwamba tuliamua kwa makusudi kuanzisha utaratibu wa wananchi kufikisha maoni yao na changamoto zinazowakabili kwa ujumla kwangu mimi, na tuliona njia nzuri ya kufanya hivyo ni kuanzisha utaratibu wa mtu kuweza kupiga simu na kueleza changamoto zake ili ziweze kufanyiwa kazi na serikali. Sasa toka tumeanza utaratibu huu, nashukuru kusema kwamba wananchi wengi wamepokea na wamekuwa wakipiga simu na wakitoa malalamiko yao, changamoto zao na maoni yao kwa ujumla, na serikali imekuwa ikiyapokea na kuyapeleka katika taasisi, wizara na idara mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na utatuzi wa changamoto hizo. Niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba mambo mengi yaliyotolewa maoni yamefanyiwa kazi, na kwa mujibu wa taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba karibu asilimia 67 ya changamoto hizo zimepatiwa ufumbuzi na nyingine zikiwa katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Kwa hivyo kwa ujumla tunaona ni utaratibu mzuri ambao umeweza kusaidia kwa wale wananchi ambao wangependa kuzungumza na mimi moja kwa moja.
Naam, Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya watu wanasema na kulalamika kidogo kwamba haya ambayo yanafikishwa huenda pengine sikufike wewe moja kwa moja. Hili unalizungumziaje?
Samahani, sikusikii, naomba uongeze sauti, sina sababu ya kukusikia.
Ni kwamba Naam, kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanasema kwamba au hawaamini vizuri, wanasema kwamba haya manunguniko yao, matatizo yao ambayo wanayaleta huenda pengine yasikufikie wewe moja kwa moja, akawa yanachujwa na mambo mengine kuwekwa yasikufike yani kwa pamoja. Hili unalizungumziaje Mheshimiwa Rais?
Oh, naomba radhi, uko unapatikana kwa mbali sana, hata swali lako silisikii, sijakusikia kabisa.
Na Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna baadhi ya wananchi hawaamini au wengine wanashindwa yani kuamini kwamba malalamiko na masikitiko yote yanayoletwa yanakufika wewe moja kwa moja, wengine wakisema yanachujwa, yanawekwa pembeni na vitu kama hivi. Unawaambia nini wananchi ambao wanakusikiliza moja kwa moja?
Ndio maana nikasema kwamba huu ni utaratibu ambao unanisaidia mimi. Isingekuwa rahisi mimi mwenyewe kupokea simu zote. Ni utaratibu unaonisaidia mimi kwanza kupokelewa maoni na malalamiko na changamoto za watu, na pili ni utaratibu unaonisaidia kuzipeleka kwenye taasisi zinazohusika kwa ajili ya ufumbuzi.
Na tatu ni utaratibu ambao mimi huwa napewa taarifa sasa maoni au malalamiko mangapi yamepokelewa, mangapi yamefanyiwa kazi, yepi yamemalizwa na yepi bado yanaendelea katika kufanyiwa kazi. Kwa hivyo kwa sababu tumeshafikia asilimia 67 ya mafanikio, nadhani hiyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo linapaswa kuendelezwa na ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza kutokana na yale ambayo hayajafanikiwa mpaka sasa, ni njia gani nzuri tutumie kuyashughulikia. Kwa hivyo nataka niwaondoe hofu wananchi, kwa sababu asilimia 67, yani karibu tunakaribia asilimia 70 ya malalamiko kufanyiwa kazi, hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo naomba waendelee na waamini kwamba malalamiko yao yananifikia na yanafanyiwa kazi.
Naam. Mheshimiwa, unawaambia nini sasa wananchi wa Zanzibar juu ya uwepo wa app hii na matumizi yake?
Nachoweza kuwaambia ni kwamba waendelee kuitumia, na kwanza niseme kwamba mafanikio tuliyoyapata ni makubwa, na watu wengi ambao kwa njia moja au nyingine wasingeweza kufikisha malalamiko yao kwangu, kwa sasa tunapokea malalamiko, changamoto na maoni mengi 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 mno kwa njia hii. Kwa hiyo hii ni utaratibu mzuri sana ambao ukitumiwa vizuri, tukiendelea kutumia vizuri, nadhani mambo mengi yatapatiwa ufumbuzi, matatizo mengi yatapatiwa ufumbuzi kwa njia hii kuliko njia nyingine ambayo sasa tunaweza kufikiria. Kwa hiyo maoni yangu bado ni kwamba wananchi waendelee kuitumia hii njia, na kila mara tutakuwa tunatoa taarifa ya masuala mangapi yamefanyiwa kazi na mangapi yapo katika kufanyiwa kazi bado.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa dhati kwa ushiriki wako, na hii imeleta mapenzi zaidi juu ya app hii. Asante na shukran sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, nashukuru.
Asante, asante.